Majeshi, majeshi, utukufu. Unajua hiki ni kizazi kipya. Kizazi kipya cha Ukristo kimeanzishwa Tanzania. Wakati wa kila kiungo kufanya kazi peke yake umepita. Wakati huu ukimgusa mmoja umetugusa wote. Ukimshambulia mmoja umetushambulia wote. Kwa hiyo wamechokoza moto. Na unajua ukiona nyani amekuwa mzee ujue amekwepa mishale mingi. Kwangu hakuna mshale wowote mpya. Mishale yote ilikuja ikabounce. Lakini nimejifunza neno moja. Kuja wanakuja, lakini wakati wote wanakimbia mbele zetu kwa njia saba. Nianze tu kwa kusema Askofu Josephat Gwajima nimemthibitisha kwamba ni mtumishi wa Mungu. Na ngoja nikwambie, wewe ulioko hapa usitangetange, usitafute kuja kwangu wala kwa yeyote. Hapa uko mahali salama. Sasa wengi hamfahamu haya mambo yalianzia wapi. Ndio nimekuja kuambia. Katika physics au katika fizikia kuna sheria moja inaitwa Newton's third law of motion. Na hii Newton's third law of motion inasema for every action there is an equal and opposite reaction.
Dunia tena bwana, ndo wanahangaika kula pesa huku tupate.
Sasa hiyo ni Newton's third law of motion. Equal and opposite reaction for every action. Lakini katika roho, katika ulimwengu wa roho, for every action there is an equal and opposite reaction. Sio equal, lakini an equal. Tumepewa kumponda kichwa shetani kwa jina la Yesu. Hiyo ni action.
Lakini kwa kila tendo la kumponda shetani kwa jina la Yesu, lazima kutakuwa na reaction ya kupondwa kisigino. Hiyo reaction ni ndogo zaidi kuliko action, haina nguvu zaidi kuliko ile action. Sasa ukiwa ni mwanafunzi wa Biblia, utaona kila Paulo mtume alipofanya matendo makuu kwa jina la Kristo, kulitokea mashambulizi dhidi yake. Muda usingetutosha kuangalia yote au mifano yote, lakini katika Matendo ya Mitume 16 utaona sababu ya Paulo mtume na Sila kutupwa gerezani. Paulo alikuwa amekemea pepo kutoka kwa kijakazi, na wale mabwana zake walipoona kwamba wale pepo wa uaguzi wametoka, waliokuwa wanawapa faida, wakamsingizia mambo ambayo hakuyafanya, wakisema mtu huyu ameleta desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea na amekuja kuchafua jamii yetu, na kwa kumsingizia kule akatupwa gerezani. Na ndiko kule gerezani walipokuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Alipata yale yote, si kwa sababu alifanya chochote kibaya, lakini ni kwa sababu alitoa pepo na ufalme wa shetani ukatikisika. Unaona? Sasa Jumapili iliyopita tarehe 5 mwezi wa 5, kanisa letu tulikuwa na sherehe za kusherekea kutimiza miaka 30 ya kanisa letu. Na ibada ya kwanza.